Zinazochangia kuleta kukaba choo ni pamoja na mtindo wa maisha kama vile kula vyakula vyenye nyuzi kidogo au ukipenda foods with low fiber, kutokunywa maji ya kutosha, kutopata mazoezi ya kutosha, mabadiliko katika utaratibu wako wa kawaida kama vile kusafiri au kula au pia kulala nyakati tofauti, vichochezi vingine vikiwa dawa, hali ya matibabu na ujauzito.
One, lack of proper dietary intake. That means high fiber, haukuli fiber vizuri. The other thing is not taking plenty of water, dehydration. Kumaanisha maji yenye iko kwa mwili haisaidii for proper movement. So those are some of the things that zina cause constipation. Saa zingine pia for medication side effects, unapata kuna medications you take, they bring about constipation as a side effect.
Dalili za kukaba choo ni kama vile kupata chini ya choo tatu kwa siku, kuwa na choo ngumu, kunyoosha kuwa na haja kubwa na kuhisi kana kwamba kuna zuio kwenye puru au rectum yako ambayo inazuia utumbo.
If you're not passing stool regularly, that means you're passing stool less than 3 times in a week. That is one sign. The other sign is wakati una pass stool, there's a lot of pain, difficulty in passing stool and pain during the process. The other thing is you can get some stomach aches, some cramp pains. Kuna wengine wanakuwa na very discomfortable stomach. Unapata ni kama una feel imejaa. Yeah. So unasikia there's that discomfort kwa tumbo. So also that is a sign of constipation.
Pia husababisha shida nyingine za kiafya kama vile mishipa kuvimba, alama kwenye sehemu ya kutoa kinyesi kutokana na kinyesi kigumu kujaribu kupita, mkusanyiko wa kinyesi kingi kwenye puru au rectum.
Constipation will lead to health problems. You see, constipation is wakati the bowel movements is less, that means a lot of toxic materials and waste products zinabaki kwa mwili. So that means your body becomes toxic. So if your body becomes toxic, it becomes totally unhealthy. So of course it will bring other health condition problems. Most probably it will lead discomfort. When one has a discomfort, it will bring about problems, health problems. You won't be able to function properly. Remember, being healthy, it means you have to be healthy physically, emotionally, spiritually, body-wise, everywhere. So if you're not able to do what you're supposed to do during the day, that means you are unhealthy. Sometimes if that toxic material stays for long, it can also bring cancer. Sawa sawa. So also it can also bring some other issues with the GI system, that is the colon, the intestines, the anal area. So it brings a lot of other complications in total.
Mtaalamu wa afya anaelezea kuwa kesi nyingi za kukaba choo mtu yeyote anaweza kujikinga kutokana nayo, huku akipendekeza kuwa ili kupunguza tatizo hili ni vizuri kunywa glasi 2 hadi 4 za maji kwa siku, kula matunda na boga kwa wingi na pia kula vyakula vilivyo na nyuzi nyingi na kufanya mazoezi mara kwa mara.
Self-care treatment is very simple. 1, ensure that you drink enough water. 2, ensure you take a lot of fiber. These fiber are found mostly in the fruits and vegetables. The other thing is ensure you do your exercises. Don't be dormant. Ensure whatever you're eating is healthy. That is most of what you can do when it comes to constipation.
Ni vizuri kumwona muuguzi wa afya ikiwa utaona mabadiliko unapoenda choo, ukiwa na maumivu ya tumbo au ukibanwa.
When you have such an issue, you should go see a doctor immediately because you might not know the reason of the constipation, and the further the constipation continues, the more problems it will bring in the future.
Na huku kukaba choo kukiwaathiri watoto na watu wazima, ni dhahiri kwamba hatua maridhawa zinafaa kuchukuliwa ili kuzuia hatari. Joy Nzula, Undugu TV.